Wananchi wa jimbo la Kondoa wametakiwa kuwa na umoja na ushirikiano ili kuleta maendeleo ya jimbo na kuacha malumbano ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa ndugu Abrahamani Kinana wakati wa mkutano mkuu wa jimbo la Kondoa wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu kupitia kwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Ashatu Kijaji.
Niwaombe ndugu zanguni wa Kondoa, na hasa Kondoa vijijini, majimbo ya mjini yamepiga hatua kubwa sana. Majimbo ya vijijini bado tuna kazi ya kupiga hatua kubwa zaidi, pamoja na yote yanayofanyika. Jambo moja litakalotusaidia kupiga hatua kubwa sana ni umoja na mshikamano. Tusipokuwa na umoja na mshikamano, maendeleo yatakuwa hafifu, kwa sababu tutabishania kila jambo. Nataka kuweka mradi wa maji, mnabishania mradi uende wapi. Nataka kujenga shule, mnasema shule ijengwe wapi, mnabishana mpaka fedha zinarudi serikali kuu. Nataka kuamua nyumba za walimu zijengwe wapi, hamkubaliani. Mkiwa na umoja, maendeleo yatakuwa ya haraka zaidi.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa jimbo, Dr. Ashatu Kijaji, mbunge wa jimbo la Kondoa na waziri wa viwanda na biashara, ameeleza miradi iliyotekelezwa katika jimbo lake kwa 90% ikiwemo sekta ya afya. Wakati huo huo, mbunge akitoa pikipiki katika kata 21 kwa ajili ya kurahisisha huduma ya chama katika jimbo la Kondoa.
Zahanati imekamilika, tayari tumeanza kupata huduma. Pale Thawi Juu kituo cha afya kimekamilika, zahanati yetu imekamilika, tumeanza kupata huduma. Tukitoka Thawi Juu tunakwenda Salanka, kituo chetu cha afya kimekamilika, tunapata huduma. Tukienda Lo, zahanati yetu imekamilika, tunapata huduma. Tukienda Itundwe ambapo tulisimama muda mrefu, pale kata ya Mnenia, zahanati yetu imekamilika, tunapata huduma wananchi wa Mnenia. Tukienda Bambare tulikoanza kwa nguvu zetu tukachangishana, zahanati yetu imekamilika, tunapata huduma. Wanaitaswi kwa sababu miaka mitatu hii wamepata tabu sana ya bwawa letu kubomoka na tukakosa kazi kwa vijana wetu waliokuwa wanalima mboga mboga, vijana wetu waliokuwa wanavua samaki kwenye bwawa letu, lakini tukakosa huduma ya maji safi pale Itaswi. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hapana, sasa tumepewa fedha shilingi bilioni 5, mkandarasi yuko kazini na bwawa la Itaswi linakwenda kukamilika. Wanapohitajika viongozi wetu hawa kuja huku wilayani, hasa watendaji wetu kwenye kata zetu, huwa wanapata tabu ya wapi wapate nauli. Ndugu zangu, chama chenu kinawapenda sana, nauli tumeileta. Jimbo letu la Kondoa lina vijiji 84, lina kata 21. Tutatengeneza ajira 21 kwa vijana wetu, lakini chama chetu kwenye kata zote sasa kitakuwa na mapato kupitia vifaa hivi.
Nao wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu huo wa jimbo wamempongeza Dr. Ashatu Kijaji kwa kile alichokifanya ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake.
Miradi mbalimbali ya maendeleo imetekelezwa, ikiwepo ujenzi wa shule za sekondari pamoja na majengo ya shule za msingi.
Kwa miradi hii tulioletewa, sisi tunaifurahia kwa sababu moja ni kitendea kazi ambacho kitatusaidia kwa ujumla kata zote.
Dr. Ashatu Kijaji kuleta usafiri wa pikipiki ni kuboresha miundombinu ya watendaji wa Chama cha Mapinduzi.
Kata Kinyasi, unga mstari hapo.
Pale makatibu wetu wa kata wanapotakiwa wafike, wanafika kwa haraka. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji kutuletea usafiri huu wa mapikipiki.
Hii ni One Step Media na mimi ni Elia Baraka.